Na hali ya hewa, mandhari.
Huo muda wa kufanya vitu kama hivi wewe ukiwa town unakuwa na una huo muda.
Wow.
Pendeza. Unaweza ukashangaa kutoka hapa na mawazo tofauti, unakuwa mtu mpya. Oho!
Yaani ukubwa panado kabisa.
Nawanda. Hello?
Baby. Baby, uko wapi?
Suzi, si unajua niko vacation na niko na ndugu zangu.
Hali yangu ni mbaya sana, Tony.
Acha masiara basi Suzi, eh?
Najisikia vibaya. Tony, najisikia uchungu. Ni kama nilisikia kujifungua leo.
What? Chupa imepasuka.
Eh? Yaani ndo anataka kujifungua?
Yeah.
Vipi shoga yangu, na enjoy ndoa?
Ah, ndoa tamu yangu.
Wacha.
Nazidi kupendeza tu.
Wacha we.
Yaani uwezi amini nilikuwa nasubiri.
Ah?
Sijui hata nikwambieje. Na wewe Saidi.
Ah, si deboi wangu tena. Nimekufa nimeoza kwa yule baba nakwambia.
Nyanya nyanya.
Why do you hate me so much? Hmm? Nazungumza na wewe Mrs. Said. Tangu jana kwenye session nimekuona ukininyanyapaa. You hate me. Why? What did I ever do to you? Hmm?
Kwanza kabisa Bishosti, naomba usiniongeleshe vizungu kaa wewe ndio ulinipeleka shule. Lakini usijali, nimekuelewa. Kiufupi tu ni kwamba Shenesti mimi sikuchukii. Labda tu damu zetu hazijaendana au mimba yangu imekukataa. Wewe naye vipi? Umefuata nini jikoni? Tukupe gauni au?
Chioma.
What?
Suzi anajifungua.
Shemeji, samahani. Sio kwa ubaya, lakini punguza kiherehere. Yaani una kiherehere kaa kitunguu swaumu kinapikwa nyumba hii kinaenda kunukia nyumba ya 10 huko. Taarifa nyingine muache mmewe ampe.
Huyu ni mke au redio?
Ndio utajijua mwenyewe. Habari ndio hiyo.
Unaona una maneno?
Ah, wanakera bana we. Suzi anajifungua, yeye ndio mume wake yule.